Ambazo Mungu amewapa wote, matajiri kwa masikini. Usingizi huu lakini ni mzito, usingizi mzito jangwani, usingizi mzito jangwani. Katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 48, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 48, Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moab kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli kuimiliki. Mstari wa 50, ukafe, ukafe, ukafe katika kilima huko ukwe yako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake. Musa akatii, akasimama mbele ya wana wa Israeli aliowaongoza kwa miaka 40, waliojua yeye ndiye kiongozi wao. Akatoa hotuba yake ya mwisho, akawapa baraka, akasoma baraka kwa kila kabila, makabila yote 12. Akamwaga Yoshua kijana, akamkabidhi kazi ya kuongoza Israeli mahali pake na kumtia nguvu. Unajua, Musa amekuwa akienda mlimani mara nyingi, Mungu akimuita amekuwa akienda, lakini sasa hivi sio safari ya kawaida. Anaenda akiwa na hisia zilizochanganyika, maana hatarudi tena. Alikuwa anajua anaenda kufa juu ya mlima na atakufa peke yake, hapata kuwa na rafiki yoyote wa kidunia ambaye ataruhusiwa kuwa karibu naye. Ilikuwa ni safari yenye mashaka mengi, na lilimuuma moyo sana kwamba anaenda kutengana na watu aliowapenda, aliowajali, watu ambao mambo yao yalienda pamoja kwa miaka mingi. Alipomaliza kuongea na ule umati, Musa akaanza kutembea polepole, akawageuzia mgongo umati aliokuwa akiongea nao, akaanza kupanda polepole, hatua moja baada ya nyingine. Umbali kati yake na umati aliokuwa na uongoza ulikuwa ukiendelea kuongezeka hatua kwa hatua. Akaanza kupanda na kuyakwepa mawe ya mlima, akawa akitembea pole pole Musa, na alipofika juu ya kilima akaonyeshwa nchi kabla hajafa, akaonyeshwa nchi ile ambayo Israeli walikuwa wanaenda kuimiliki. Lakini haikuishia kumuonyesha tu hiyo nchi, ikaletwa mbele yake kama video, na ile video ilionyesha kona zote za nchi ya ahadi, mambo yote mazuri katika nchi ile ya ahadi. Kana kwamba hiyo haitoshi, ramani yote ya mpango wa wokovu ikawekwa mbele ya Musa. Kana kwamba hiyo haitoshi, akaona mpaka jinsi Yesu ambavyo angelizaliwa, akaona jinsi ambavyo angesumbuliwa, jinsi ambavyo angejaribiwa, jinsi ambavyo angekufa pale msalabani. Kana kwamba hiyo haitoshi, akaona jinsi Injili ambavyo ingelihubiriwa, akatuona hapa Nyahanga, akaonyeshwa kwa macho ya kinabii kuona jinsi watu watakavyokubali wokovu, watu watakavyobatizwa. Akaona mpaka Yesu atakavyokuja mara ya pili, akaonyeshwa mpaka watu watakavyorithi Kanaani mpya ya mbinguni. Alipokuwa akiona Kanaani mpya ya mbinguni, macho ya Musa yaliendelea kuwa mazito kama mtu ambaye ameshikwa na usingizi mzito.
Akaanguka chini akafa. Kumbukumbu la Torati 34 mstari ule wa 5. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko. Akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamuombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Katika safari hii ya jangwa, Musa hakufika mwisho wa safari, alifia njiani. Wapendwa, mwisho wa safari hii ya jangwa, yawezekana sio wote tutakaofika mwisho wa safari tukiwa hai. Yesu atakapokuja, wapo waaminifu ambao atawakuta wakiwa hai, na hao watabadilishwa kufumba na kufumbua na kwenda naye mbinguni. Lakini wako mamilioni ya waaminifu ambao atawaita kutoka kwenye makaburi yao, watalala usingizi mzito jangwani. Tukiwa katika safari hii, watalala mauti. Musa akalala hivyo tu, akalala. Taifa la Israeli usiku ukaingia, wakalala. Asubuhi wakaamka bila Musa, hayupo. Ni kweli Musa amekufa, hayupo kiongozi wetu. Wale waliokuwa wakimsumbua wakakumbuka wema wake, wakatamani wangepewa nafasi warekebishe usumbufu waliomfanyia, lakini hayupo, amelala. Musa hayupo, amelala. Just like that, hivyo amelala, na hakika amelala, na hakuna mwenye uwezo wa kumwamsha. Mbona amelala? Tulisikia watu hawafi. Tulisikia shetani anasema hakika hamtakufa. Mbona Musa amekufa? Ni mwongo. Shetani ni mwongo. Wapendwa, tunakufa. Musa alikufa akazikwa. Shetani ni muongo. Aliwaambia wazazi wetu wa kwanza ya kwamba hakika hamtakufa. Kwa hekima ya Mungu huruhusu baadhi ya marafiki zetu walale usingizi mzito jangwani. Hekima yake isiyochunguzika, isiyoulizika, huruhusu walale. Na kifo kililetwa na dhambi. Bwana Yesu alisema kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, yeye aliye neno katika uumbaji wa Mungu. Wazazi wetu wa kwanza waliambiwa matunda ya mti, miti yote utakula, lakini huu mti ukila utakufa. Mungu alimwambia Adamu, alimwambia vizuri kabisa Adamu, ukila utakufa. Matokeo ya kutokusikia sauti yangu ni kifo. Adamu, ukiasi sauti yangu, dhambi inaua, wala sio mimi Mungu nitakaye kuua.
Dhambi. Dhambi inaua. Dhambi ni sumu. Ukifanya dhambi inaua. Mwanangu Adamu, ukifanya dhambi utakufa. Lakini wapendwa, shetani akaja. Huyo ni Mungu anaongea na Adamu. Anamwambia, mwanangu Adamu, ukifanya dhambi utakufa. Mungu na Adamu. Shetani akaja, shetani na Hawa. Shetani sasa akaja naye, Mwanzo 3 mstari wa 4. Sasa ni shetani na Eva. Shetani akamwambia, hamfi, hakika hamtakufa. Mungu na Adamu mtakufa, shetani na Hawa hamfi. Akadanganya shetani akamwambia, wewe mama usiwe na wasiwasi, inawezekana ukafanya unavyotaka bila kupata matokeo mabaya. Yawezekana ukamwasi Mungu bila kupata matokeo mabaya. Huyu Mungu anakudanganya wewe, asi na kufa ufi. Wewe fanya dhambi na matokeo ya dhambi mabaya hupati. Wewe fanya unavyotaka na yale madhara ya kufanya unavyotaka hutayapata. Akadanganya. Kifo wapendwa, ni mwiba, ni mwiba unaouma sana, bila shaka kuliko miba yote. Ni matokeo ya dhambi. Kifo hukatisha tamaa wafiwa. Kifo huleta kuchanganyikiwa. Kifo huleta magonjwa. Kifo kinaumiza. Ukweli ni kwamba kifo hata huleta kifo kingine. Mama mmoja alipiga magoti mbele ya jeneza ambalo alikuwa amelala mtoto wake, akalia. Yule mama akalia kwa uchungu. Alimpenda sana mtoto huyu, alikuwa ndiye mtoto wake wa pekee wa kiume, na kwa sababu ya changamoto za uzazi aliambiwa hawezi akazaa tena. Huyu ndiye mtoto wa pekee. Mtoto huyu akagongwa na gari akafa. Kifo kinaumiza, kinachanganya. Mama huyu akalia kwa uchungu, akashindwa kujizuia, akaruhusu mawazo yatekwe na shetani, akamwambia Mungu, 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 umemuua mwanangu, sikuamini tena. Akamtamkia Mungu maneno haya, akamwambia sikuamini tena na sitakutumikia tena, sitakuabudu tena, umeshindwa kumlinda mwanangu, sitakuamini tena. Wapendwa, ni mpango wa shetani kutukatisha tamaa tusiendelee na safari ya kutoka jangwani. Ameweka utusitusi mwingi kwenye mada hii ya kifo, na dunia imechanganyikiwa na kukata tamaa. Amewaambia watu vitu vingi vya ajabu kwamba ndugu yako akifa anaenda purgatory, kwenye moto fulani hivi, toharani, akasafishwe. Kwa hivyo watu wanapofiwa wanaanza kuwa na mawazo kwamba ndugu yangu yuko pale, ndugu yangu sasa anasumbuliwa na moto. Amewaambia watu ndugu yako akifa anafanywa kuwa msukule, anapelekwa kwenye mashamba ya mchele, anapelekwa ya mpunga, anapelekwa kwenye shughuli zingine mbaya. Kwa hivyo mtu hawafi. Uongo wa shetani, hawafi, amefanywa kuwa msukule, kwamba ndugu yako akifa anaishi makaburini, anatoka usiku kwenda kutafuta chakula. Na kuna baadhi ya nyumba wakipika chakula wanasema tuwabakizie wale watakaokuja usiku. Kina nani? Wazee wale wazee waliokufa. Kwa hiyo tuwawekee, wanaweka mabakuli, wanaweka na wali na ugali, wanawawekea kwamba watakuja usiku kula. Na wengine wanasema akifa anageuka kuwa sisimizi, anageuka kuwa siafu. Kwa hiyo usikanyage siafu, huenda unamkanyaga babu yako. Maana wakifa wanageuka, reincarnation, wanageuka wanakuja kuwa viumbe wengine, na ni serious kabisa, ni imani serious kabisa. Na wengine wanasema wakifa basi kuna kitu wanakitoa kwenye mwili wake kinaitwa roho. Kwa hiyo kinakuja kuchomolewa Malaika anakuja anakichomoa hicho, alafu anakipeleka mbinguni. Kuna likabati fulani, hizo roho zinalazwa mahali pema. Hizo roho hizo zinakusanywa kusanywa, alafu zinalazwa mahali fulani. Na haya mawazo haya yanafanya Mungu aonekane mkatili sana, kwamba anavyoshughulika na baba yetu tuliyempenda. Mungu kumbe ndivyo anavyomfanyia hivi. Huyu Mungu atakuwaje Mungu wa upendo? Anavyoshughulika na mtoto wangu aliyekufa, saizi huenda anapitia kwenye shida fulani. Haya mawazo yamefanya wengi walie kwa uchungu, kwa sababu hawajui ukweli kuhusu kifo, hawajui, na wamekata tamaa, wamekata tamaa sana kwa sababu hiyo. Na shetani ni muongo sana. Upande mmoja anasema ndugu zetu, upande mmoja anasema ndugu zetu huwa hawafi, wanaishi tena. Kwa hivyo au sehemu fulani ya ndugu zetu huwa haifi. Kwa hivyo kwa kuwa haifi, basi watu wengi tunaogopa kutembelea makaburini, maana sasa tutakutana nao. Kwa hiyo tunaogopa kwamba hawafi. Kwa hiyo nikienda huko nisije nikakutana naye. Lakini huyo huyo shetani anawaambia wezi kwamba wezi mkiiba, mahali pazuri pa kupumzika ni makaburini, maana wale watu hawajui lolote, wameisha kufa. Kwa hivyo kweli unakuta watu wakienda, watu wabaya wanaotaka kufanya mambo yao mabaya wanaenda kuyafanyia makaburini, maana wanajua huko makaburini sasa wanadamu wa kawaida wanaogopa kwenda. Hata ningekuwa polisi naogopa sasa, polisi utamshuti tena mtu ambaye ni limzimu, unakutana nalo limzimu. Sasa si ni huyu huyu aliyesema wanaishi tena, lakini ndio huyu huyu tena anasema pale ndio mahali salama pa kufanya uharibifu, nenda tu ukatulie, maana wale watu hawajui. Shetani anaelewa ukweli, anajua ukweli juu ya hali ya wafu, lakini anatudanganya kabisa, na wengi tumekubali. Wapendwa, kifo ni usingizi, kifo ni usingizi, tusikiogope. Ni usingizi mnono jangwani, kwamba baada ya kuchoka na tabu za dunia hii, Baba kwa hekima yake anaruhusu majemedali kama Musa walale, na wale wanaolala sio kwamba wao ndio wamechukiwa zaidi, hapana. Amewapenda, wamefanya wajibu wao duniani, amewaruhusu walale wapumzike. Na jioni ya leo wapendwa, tuta tafakari sababu mbili kwa nini usiogope kifo. Mbili. Ya kwanza, kifo ni usingizi. Kwani unaogopa usingizi? Tusiuogope usingizi. Na shetani analeta yale maluelue ili yaonekane kwamba ina maumivu. Ni usingizi mzito, usingizi mnono, hausikii kelele za dunia, hausikii kelele za mabaa na mamuziki na kelele za watu. Ni usingizi mnono mzito ambao hata wakija kukuvuta, wakurushe, wakutupe, usingizi huo hausumbuliwi. Ni usingizi mnono. Mungu kwa kuwa anatupenda asingeanzisha kitu chenye maumivu kwa watoto wake waliochagua kumtumikia. Na katika kifo hiki kinachoitwa mauti ya kwanza, kuna mauti ya kwanza na ya pili. Mauti hii ya kwanza, kifo ni usingizi, na wote tunakufa sawa, wema kwa waovu, majambazi kwa watakatifu, Wote tunakufa sawa. Kifo cha pili ni mauti ya pili, chenyewe sasa ni cha adhabu, na hicho kinawakuta tu waovu ambao wamekataa wokovu. Nini kinatokea mtu anapokufa? Mhubiri 12 mstari wa 7. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Nini kinatokea mtu anapokufa? Neno la Mungu linasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hizi malighafi mbili, mavumbi na roho, hizi malighafi mbili, mavumbi na roho, ndivyo pia vilivyotumika kumuumba mwanadamu. Na mwisho wangu unapofika, hizi malighafi mbili zote zinarudi huko zilikotoka. Watu wakiambiwa mavumbi kuirudia nchi wanaelewa. Mavumbi kuirudia nchi, wanaelewa kabisa. Si tunazika huko kwenye nchi, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Kwa hiyo mavumbi kuirudia nchi, wengi wanaelewa. Lakini shetani ameamua kuwachanganya wanadamu kwa mstari wa nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Na tafasiri ya roho ndio imechanganya watu sana, kwamba hii roho inayomrudia Mungu, je, ni kakiungo fulani kako ndani ambako malaika anakuja kukachomoa, pu, roho hiyo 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 roho imeenda hiyo hiyo hiyo, imemrudia Mungu aliyeitoa. Ni kanyama fulani, ni kafigo, ni kaini au ni kanini kama humu ndani ambako kanachomolewa alafu kanaenda. Shetani ametumia utusitusi huo kuwachanganya watu sana. Mungu alipomuumba mwanadamu katika Mwanzo 2 mstari wa 7, neno linasema Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo neno roho tafasiri yake ya kwanza ni nafsi hai, kwamba Mungu alimfinyanga Adamu akamuumba vyema limwili la Adamu. Adamu anakadiriwa kuwa alikuwa na futi 15 urefu, futi 15. Na ukitaka kujua futi 15 maana yake nini, chukua urefu wangu zidisha mara 3 kwenda juu, unichukue unipandishe juu, alafu umpandishe na mwingine. Ndio lilikuwa li Adamu hilo, limelazwa hapo chini. Vrrr. Lina mikono, lina pua, lina mafigo, lina kila kitu ambacho kinacho mwanadamu anakihitaji. Mungu akasuka mpaka nyuzi nyuzi zote, ubongo akautengeneza, macho, kila kitu, lakini limelala hapo, halina uhai. Mungu akaja akapuliza pumzi ya uhai. Alipopuliza hivyo viungo vyote vikaanza kufanya kazi. Na kanuni ni hii sasa: udongo jumlisha pumzi ya uhai, mtu anakuwa nafsi hai au roho hai. Tukihesabiwa hapa tukagundulika tuko watu 300, ina maana ndani ya ukumbi huu kuna nafsi hai 300 au zipo roho 300. Tukisema leo wamebatizwa watu wangapi, tunasema roho zilizoongolewa ni roho 50 au nafsi hai 50. Mimi niliye kamili, mimi ni nafsi hai. Pumzi hii ya Mungu sio kwetu tu sisi wanadamu, lakini ni kwa viumbe wengine wote. Katika Mwanzo sura ya 7 mstari wa 15, Mwanzo 7 mstari wa 15, sio kwetu tu sisi wanadamu, lakini ni kwa viumbe wote. Neno linasema waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Lakini angalia mstari wa 22. Hiyo hiyo sura ya 7 mstari wa 22. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwa katika nchi kavu.
Hapa sasa tafasiri mbili za roho. Tafasiri ya kwanza ni mimi mtu mkamilifu ni roho, lakini tafasiri ya pili pumzi ya uhai ambayo ilipulizwa ndani yangu, nayo mara nyingine Biblia hutumia neno roho kuitambulisha. Wazo kubwa ni hili: hakuna fundisho lolote kwenye Biblia linalofundisha ya kwamba roho au nafsi ina uwezo wa kuishi kutoka kwenye mwili. Ziko lugha zinazochanganya. Tukisema roho i radhi, mwili ni dhaifu, utadhania ni vitu viwili. Utadhania roho iko hapa i radhi, afu mwili uko hapa ni dhaifu. Ni lugha ya kueleza, lakini ya kuelezea hisia, lakini viwili hivi hakuna kinachoweza kuishi uhuru bila kingine. Hakuna kinachoweza kuishi kwa kujitegemea, kuishi kwa kujitambua bila kingine. Vyote viwili hutengeneza kitu kimoja. Ayubu anavisema kwa uzuri sana katika Ayubu sura ile ya 7 mstari ule wa 22. Ayubu sura ya 7 mstari ule wa 20, Ayubu sura ya 33, samahani. Ayubu sura ya 33 mstari wa 4. Imeandikwa kishairi. Ayubu 33 mstari wa 4. Maandiko ya ushairi wa Biblia, hasa ushairi wenye mistari miwili. Mstari wa kwanza husema kitu, wa pili ukisema kile kile cha kwanza lakini kwa kutumia maneno mengine. Na mfano mzuri ni Ayubu 33 mstari wa 4. Roho ya Mungu imeniumba, mstari wa kwanza. Mstari wa pili, na anasema kitu hicho hicho, na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Neno roho ambalo mara moja hutumika kuwakilisha mimi niliye kamili, mimi ni roho, basi hilo hilo pia hutumika mara nyingine kumaanisha pumzi ya Mungu. Wapendwa, huenda mfano wake ni rahisi sana. Umeme huu tulionao, mpaka hii taa imewaka ni kwa sababu kuna mkondo wa nguvu ambao umetoka kwenye socket ukaenda kwenye balbu. Ule umeme ulipowashwa, pup, balbu ikawaka. Umeme ulipozimwa, vup, balbu ikazimika. Kwamba ile balbu ndiye mimi mwanadamu na viungo vyangu vyote. Ule umeme, current ya umeme ikiruhusiwa kuingia, ninarukaruka, ninatembea, ninawaka, kwa sababu ile current ndiyo kama pumzi ya Mungu. Na ile pumzi ya Mungu ikitoka, ninazima, nayo mavumbi kuirudia ardhi yalikotoka, nayo roho, pumzi ya Mungu, uwezo wa Mungu kama umeme unaonifanya niishi, nipumue, kumrudia Mungu ambaye aliitoa. Sio kiungo fulani, sio linyama fulani linalochomolewa alafu lina uwezo wa kuishi huko, wakati maiti ya Pastor Mwakalonge iko hapa alafu roho yake imefichwa kwenye kabati mahali fulani. Hilo fundisho halipo katika neno la Mungu. Wapendwa, pumzi ya Mungu ikitoka, Wathesalonike wa kwanza 4:13, huyo mtu anaitwa amelala usingizi. Pumzi ya Mungu ikitoka, kifo ni usingizi, wanapumzika. Na Mhubiri sura ya 9, tuisome hii kwa pamoja. Mhubiri sura ya 9, moja ya mafungu mazuri sana yanayoelezea hali ya wafu. Mhubiri sura ya 9 mstari tutaanza ule wa 5, kwamba mtu anapokuwa amekufa anakuwa na hali gani? Mhubiri 9 kuanzia mstari ule wa 5.
Neno linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Sisi wote tulioko hapa tunajua ya kwamba tutakufa. Walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hawajui lolote, wamepumzika. Tusiwapigie kelele, tusiwasumbue. Wamepumzika, hawajui lolote. Wala usiseme anapenda hiki, hamna mapenzi yao tena. Wala usiseme amekasirika, hana hasira yoyote, amepumzika kabisa. Na ukweli huo unatupa wito katika mstari wa 10, lolote basi sasa, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe, hakuna. Tunapumzika kabisa. Lolote ambalo Bwana ametuwezesha kulifanya, anatuambia tulifanye kwa bidii. Wazo la kwamba watu wakifa wanaenda mahali fulani halina msingi wowote wa maandiko matakatifu. Lazaro alikufa katika Yohana ile sura ya 11 mstari wa 43, Lazaro alikufa na Yesu anaenda kwenye kaburi la Lazaro, anamkuta Lazaro yuko pale siku nne. Siku nne Lazaro yuko pale. Kama watu wakifa wanachukuliwa kwenda mahali fulani, si Lazaro angekuwa ameondoka? Lakini baada ya siku nne Bwana Yesu anaenda kaburini, anamkuta Lazaro. Na wala Bwana Yesu haiti kusema roho ya Lazaro, hebu muitafute kwenye kabati ije mahali hapa. Ana pumzi ya uhai. Yeye ndiye mwanzo wa uhai. Akifika kaburini, mwanzo wa uhai. Na pumzi sio oxygen, sio oxygen. Huwa watu wanakufa hata wakati wanapumua, oxygen iko nyingi. Pumzi ni nguvu ya miujiza ya Mungu kutufanya tuishi, nguvu ya mamlaka. Na yeye akiamua niishi, naishi. Akiamua nipumzike, napumzika. Ni lugha ya pumzi ya kibinadamu tunayoiongea, lakini sio hewa hii tunayoijua. Ni nguvu ya miujiza alionayo Mungu ya kuwafanya watu waishi. Petro akihubiri anasema, jamani, hata Daudi, hiyo ni maelfu ya miaka baada ya Daudi kufa, katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 29 anasema hata Daudi kaburi lake tunalo, liko hapa katikati yetu. Daudi yuko hapa. Elisha alikufa, na Elisha alipokufa, wanajeshi walipokuwa wakikimbia kujaribu kukimbia maadui, wakalikuta kaburi la Elisha, na mifupa ya Elisha ilikuwa pale pale, wala haikuwepo. Na kwa kuwa moja ya askari wao alikuwa amekufa, wakataka mahali pa kumzika, wakaamua kumzika hapo. Wafalme wa Pili 13 mstari wa 20 na 21, inaonekana baada ya kumrusha maiti ya askari wao alipogusana na mifupa ya Elisha, yule maiti alifufuka akaanza kuwakimbiza. Wao wametangulia mbele na yeye anawafuata nyuma. Amefufuka. Uweza na nguvu za mtumishi wa Mungu bado ulibakia hata kwenye mifupa yake. Wapendwa, wakifa wanalala usingizi, Na wazo ni hili: ndugu yako aliyelala mauti hayuko mahali anateswa. Ndugu yako aliyelala mauti hayuko mahali anashughulishwa, amepumzika. Huwa wanapumzika, na kifo kikija ni usingizi mnono ambao Bwana anawapatia watoto wake. Mawazo ya kwamba wanakuwa mahali fulani wanateseka, basi roho zao ziende mahali fulani zipumzike, hakuna. Neno la Biblia linasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Neno la Biblia halisemi roho zao ziende zilale mahali fulani, maana hakuna hilo fundisho kwenye neno la Mungu. Hakuna faraja tunayotakiwa kuwa nayo ni kwamba amepumzika, safari ya jangwani iendelee. Mawazo yasibaki kuumia, hisia kuumia, safari iendelee. Wapendwa, japo kifo ni matokeo machungu kabisa ya dhambi, japo kifo ni matokeo machungu sana ya dhambi, lakini wapendwa, ni matokeo yaliyojawa upendo wa Mungu. Hebu fikiria ndugu yako aliyeugua kwa muda mrefu angeendelea kuugua kwa miaka nenda rudi. Huwa kuna nyakati tunashukuru Mungu hata kama amelala, tunasema mwache apumzike, aliteseka, aliumia. Pumziko ni habari njema kwamba baada ya dhiki, baada ya shida, baada ya kuchoshwa na tabia na heka heka za dunia hii, Mungu hutoa pumziko. Na wapendwa, tunaoumia sana ni sisi tulio hai, lakini wale waliokufa wanakuwa wamelala fofofo. Tunaoumia ni sisi, maana tunawamisi na tulitamani twende nao, lakini wao wamelala. Tusiogope kifo. Na sababu ya pili ya kutokuogopa kifo, kuna ufufuo unakuja. Kifo sio mwisho wa hadithi, hatimaye kuna ufufuo. Bwana ametuambia liko tumaini ng'ambo ya kaburi, ipo asubuhi tulivu, atakuja kuwaita watoto wake. Na katika Yohana sura ya 5 mstari wa 28, Yohana sura ya 5 mstari wa 28, eti hapo ndipo tofauti itakapoonekana. Unajua sasa hivi tukifa wote tunakufa sawa, watakatifu, waovu, wote tunakufa sawa. Lakini Yohana 5:28 neno linasema msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambapo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, wataisikia sauti yake. Mstari ule wa 29, sura ya 5 ile mstari wa 29, wataisikia sauti yake, waliotenda mema watafufuliwa kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya kwenye ufufuo wa mauti. Wapendwa, baada ya kifo hatuwezi kubadilisha wapi tufufuliwe. Leo hii tunaweza kubadilisha. Leo uamuzi utakaofanya leo unaweza ukabadilisha nifufuliwe kwenye ufufuo gani. Uamuzi nitakaofanya leo unaweza ukafanya mapinduzi, unaweza ukafanya mabadiliko. Leo tunalia, ni kama mama anayeenda kumpeleka mtoto wake kitandani, ambaye mtoto huyu anamlilia mama yake, anatamani aende kulala naye. Ndicho kilio ambacho huwa tunalia leo. Wapendwa wetu wakifa, kinachotuuma ni kule kutengana, tunaumia, tunakuwa na maswali mengi ya kwamba sasa nilikuwa namtegemea huyu ni baba yangu, sasa tunatengana, hatutamuona tena. Maisha yatakuwaje bila yeye kuwepo? Alafu tutakuwa na wasiwasi, huko anaenda wapi? Vinaongeza uchungu moyoni. Lakini jioni hii wapendwa, Bwana hutoa zawadi ya usingizi mzito jangwani, na jioni ya leo anataka tumfanye awe rafiki yetu, ili atakapokuja tuwemo kati ya watakaoamshwa asubuhi ile njema. Japo tulipokuwa tukilazwa kitandani tulilia, lakini asubuhi ile njema Tutaisikia sauti yake. Atawaita wapendwa wetu waliolala katika mauti, waliokuwa wamelala tumetengana nao, tutakutana nao tena. Na tuna nafasi leo ya kuamua kumtii. Unajua, ni kwa sababu alikufa pale msalabani ndio maana aliondoa makali ya kifo, na wote ambao wako tayari kumpokea, liko tumaini baada ya kaburi. Kaburi sio mwisho wa hadithi. Wote watakaokubali kifo chake hawatakata tamaa, watajua huu ni usingizi tu. Atakapokuja mara ya pili atatuamsha. Hawataacha safari jangwani. Shetani anataka tuache safari jangwani, tukate tamaa. Atakaporuhusu baadhi yetu tulale mauti, tusikate tamaa, tusihuzunike kama watu wasio na matumaini. Hii ni habari njema sana. Yesu anakuja, ataturejeshea wapendwa wetu waliolala mauti. Na jioni ya leo anataka tumchague tena. Je, ungependa kumchagua awe mwokozi wa maisha yako? Simama mpendwa, tufanye tena uamuzi jioni ya leo. Inawezekana wewe mmoja ungependa kufanya uamuzi mkubwa zaidi ya kusimama. Ungependa kupiga hatua kuja hapa mbele kwa ajili ya ubatizo. Wewe kwa ajili yako basi piga hatua, njoo. Njoo unapomchagua Yesu, njoo msalabani kwake, maana anatumaini kwa ajili yetu. Hata kama jioni ya leo maisha yangu yatakoma, hata kama jioni ya leo nitalala mauti, sitaamka, nilale upande wake. Piga hatua, njoo hapa mbele, kubali wokovu, kubali msalaba wa Yesu. Njoo, njoo akupokee, akuandalie uzima wa milele. Msalaba wa Yesu ni kae karibu pale pa na chemchem